Jumhuri wao wanatofautisha baina ya ndoa ambayo ni fasid na ndoa ambayo ni batil. Ndoa ambayo ni fasid, makusudio yake ni ile ndoa ambayo kuna khilafu baina ya kuwa kwake sahihi na kutokuwa sahihi. Wale wanaosahihisha wapo na wasiohisahihisha ile ndoa hawawezi wakaita batili, wataita kuwa ni fasid. Kanikahi bila waliyin, kama vile ndoa bila ya wali. Ndoa bila ya wali, jumhuri ya ahlul ilm wanasema kuwa ni fasid, lakini wako ahlul ilm ambao wanasahihisha kama ilivyokuwa Hanafia, wao wanaona kwamba ndoa bila ya wali inakuwa ni sahihi. Mwenye mwanamke akiamua kuolewa, خلاص ndoa inakuwa ni sahihi hata kama usio na wali. Ndoa inakuwa ni sahihi kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ana akili zake, kama vile anavyomiliki mali, kadhalika anaweza kumiliki swala kuozesha nafsi yake. Kwa si lazima kuwepo na wali. Wenyewe wana hoja, mkisema kwamba ni lazima kuwepo na wali, hebu tupe hadithi inayoonyesha upangiliaji wa mawali au aya kutoka katika kitabu cha Allah. Yaani kwamba hii aya imekuja kuorodhesha mawali kwamba wa kwanza awe huyu, akikosekana huyu aje huyu, akikosekana huyu aje huyu. Tupeni dalili hiyo. Kwa kama katika kitabu cha Allah hakuna hilo, wala hadithi ambayo ni mutawatir hakuna aya, sharti hilo mnatutolea wapi kwamba lazima ndoa kuwe na wali? Hilo mnalipata wapi? Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam la nikaha bila wali, hakuna ndoa bila ya wali. Wao wanasema la nikaha tam bila wali, hakuna ndoa yani itakayotimia vizuri kabisa pasi na wali. Lakini inawezekana wali asiwepo na ndoa ikawa ndoa, hakuna ishkali katika hilo. Hanafia wao wanaona hivyo. Kwa hiyo ndoa itakayofungwa pasi na wali, kwa wale ambao wanaona ile ndoa haiwi sahihi, hawawezi wakaita ile ndoa kuwa ni batil, bali wataita fasid. Wataita fasid. Wanaita fasid kwa nini? Kwa sababu wako maulamaa ambao ile ndoa wanaisahihisha. Wal batil mattafaqa ala fasadi, ni ile ndoa ambayo ahli ilmu wote wameafikiana kwamba hii ndoa haiwi sahihi. Kanikahi almu'taddati, kama vile kumwoa mwanamke ambaye yuko kwenye eda. Hii ni batili kwa sababu wote wameafikiana kwamba haifai kumuoa mwanamke akiwa kwenye eda.